Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Qayyumi samawati wal ardin. Wala udwana illa ala zalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Shahadatan أدخرها إلى يوم العرض والحساب. وأشهد أن سيدنا ومصطفانا محمدا صلى الله عليه وسلم المبعوث رحمة للعالمين، بشيرا ونذيرا وهاديا إلى الصراط المستقيم. اللهم صل وسلم على حبيبك المصطفى ورسولك المرتضى خاتم النبيين والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninawahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu wa Islam, insha Allah khutba yetu ya leo tutazungumzia kaifa haluka ma'al amana, kaifa haluka ma'al amana, upoje wewe na tabia ya uaminifu? Wewe upoje, uko vipi na tabia ya uaminifu? Ndugu yangu Muislamu, sisi tunaishi au tumo katika mwezi wa Muharram mfungo 4, na leo ni Ijumaa ya kwanza katika mwaka huu mpya wa Kiislamu 1445 Hijria. Tulizungumza katika hutuba iliyopita hijra na masomo yaliyoko ndani yake. Kila tunapozungumza mwaka mpya au mwaka wa Kiislamu, lakini mwishoni lazima tutaleta neno hijra, hijria, kwa sababu hii inatukumbusha tukio muhimu la Mtume sallallahu alayhi wasallam kutoka Maka kwenda Madina. Maswahaba wakati wanaishi Maka na hali ilivyokuwa ngumu Maka, Mtume akawaruhusu baadhi wahame. Walihama mara ya kwanza kwenda Habash, walihama mara ya pili, wengine wakaja wakahama kwenda Madina, bado Mtume akiwa yupo Maka. Ingawa masahaba walihama kwenda Madina, lakini Mtume alibakia Maka akiwa anakabiliana na maudhi mengi na vitisho vingi na mambo mengi mabaya kutoka kwa Makuraishi. Alibaki katika mji wa Maka mpaka alipoteremka Jibrilu alayhi salam, anampa ruhusa na kumwelekeza kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekuruhusu uhame kwenda Madina, na akampa sababu kwamba Makuraishi wamekusanyika, wamekaa kikao na wamekubaliana watakuua. Kwa hiyo Allah anakuruhusu uhame.
Ya maneno haya ya Jibril ya kumwelekeza Mtume kwamba ameruhusiwa, atakiwa ahame kwa sababu tayari Maka walichokubaliana ni kumuua. Kaifa tasarrafa an-nabiyyu fi hadha dhurufi al-asib, Mtume alifanya nini kwenye kipindi hiki kigumu? Kabla ya Mtume kuanza safari yake ya kuhama, alihakikisha na akamuomba Sayyidina Ali radhiyallahu anhu abakie Maka, lengo kubwa an yuaddi al-amanati ila ahliha, arudishe vitu amana ambazo alipewa Mtume sallallahu alayhi wasallam azihifadhi na kuziweka. Alimwambia zote azirudishe kwa watu wake. Swali la kujiuliza ni watu gani ambao Mtume anashughulishwa jambo zito ameambiwa, lakini anahakikisha haondoki mpaka ameweka mipango sawa. Ali radhiallahu anhu anarudisha vitu kwa watu wake. Hawa watu ni watu gani? Kumbuka Waislamu waliokuwepo Maka kipindi hicho walikuwa ni wadhaifu, na wengine walikuwa wameshahama. Waliobaki wababe na wenye uwezo wa kuweka vitu ni Makuraishi ambao ndio maadui wakubwa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hao watu ni watu gani? Nao watu hao ni Makuraishi. Hawa ambao waliokubaliana kumuua Mtume ndio hao hao ambao wana vitu vyao wameviwekeza kwa Mtume kwa sababu wanajua ndiyo sehemu salama. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam pamoja ya kujua kwamba hawa ndiyo maadui zake namba moja, na sasa makubaliano yao na mawafikiano yao ni kumuua, na Mwenyezi Mungu amemruhusu na anamtaka ahame kutoka Maka, bado hakuondoka na vitu vya wale washirikina wanaotaka kumuua. Alimwambia Ali, unabaki na hivi vitu hivi, uvirudishe kwa watu wako. Watu wenyewe ndio wepi? Ndio hao hao wanaotaka kumuua. Kaifa haluka ma'al amana, upoje wewe na tabia ya uaminifu? Hili ni somo ambalo Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuwekea na kutufundisha. Vyovyote dunia itakavyokuwa inaendelea, ni wajibu kwa Muislamu au ni haki yake Muislamu ayuhafidha ala al-amana, kuhifadhi amana, alichopewa akisimamie, alichopewa akilinde, alichopewa akiendeshe. Ni wajibu wake kukihifadhi na kukiweka na mwisho kukirudisha kama vile alivyotakiwa. Ndugu yangu Muislamu, Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam pamoja na hatari iliyokuwa inamkabili, vijana wenye nguvu wa Kikuraishi wapo mlangoni kwake wanasubiria atoke ili wamuue. La yansa ahamiyata i'adati al-amanati ila ahliha. Pamoja na hali hiyo ngumu, bado hakusahau kwamba ana amana inatakiwa airudishe kwa wenyewe. Lakini kumbuka, wenyewe ndio hao wamekaa mlangoni wanamsubiria mtume atoke ili wamuue. Ninasema kullu minna liyasal nafsa, kila mmoja katika sisi, kila mmoja anayejijua kuwa yeye ni mwanadamu, kila mmoja anayejijua kuwa yeye ni Muislamu, ana imani ya kweli, liyasala nafsa, ajiulize yeye mwenyewe. Kila mtu ajiulize mwenyewe, asimuulize mwenzake. Ajiulize nini? Kaifa haluka ma'al amana, au ajiulize kaifa hali ma'al amana, nipoje mimi na tabia ya uaminifu? Yani hali yangu mimi nikizungumza jambo la uaminifu, mimi nikoje? Hili kila mtu ajiulize mwenyewe, na swali na jibu atalipata yeye mwenyewe. Tukisema wewe umuulize mwenzako, kila mmoja atajibu vile, akijiulize mwenyewe. Kwa sababu gani? Balil insanu ala nafsihi basira, kila mtu anajijua alivyo. Ulimwengu tuliokuwa nao, kalimatu amana sarat ghariba. Ulimwengu tulionao, neno uaminifu limekuwa ni geni, iwe kwenye jamii ya Kiislamu hata jamii zingine, neno uaminifu imekuwa ni geni. Sio geni kwa maana ya kusikika kwenye masikio, bali ni geni katika namna ya uliendeaji, utekelezaji wa huo uaminifu. Kwa hiyo aina hiya al-amana. Sasa huu uaminifu umekwenda wapi? Hii amana imekwenda wapi? Je, kama imepotea na imekuwa ni ngeni sana kwenye mambo yetu, kwenye jamii yetu, iko madukani, iko masokoni ili tukaitafute tuinunue, iko kwenye mahakama ili tukaitafute tuinunue, ipo kwenye majumba yetu ili tukaitafute tuwe nayo tuishi nayo, ipo katika kazi zetu na mahusiano yetu ya kijamii ya kila siku ya mambo ya kawaida ya maisha yetu. Aina hiya iko wapi? Ndugu yangu Muislamu, tukiufungua msahafu, tukiangalia Qur'an, zipo aya nyingi zinazozungumzia amana. Tuichukue moja na mazingira yake. Moja ya aya hizo ni aya ya 283 iliyo katika Suratul Baqara. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, falyuaddi alladhi tumina amanata, atekeleze kiusahihi yule aliyeaminiwa amana yake, walyattaqillaha rabba, na muogope Allah mola wake. Atekeleze aliyeaminiwa, aitekeleze vizuri amana yake. Hii aya nzima ilikuwa inazungumzia mambo ya uandishi katika madeni, kwamba watu wakiwa wanadaiana, na hasa hapa walikuwa wanazungumzia watu wako safarini, mmoja hali yake ngumu, anakopa kwa mwenzake, wako safari moja, lakini bado wanaambiwa wafanye nini? Waliandike lile deni lile, waliandike. Na anaambiwa yule anayeandika yule aandike kwa uaminifu. Ikitokea yule ambaye aliyekopa na maandishi yako amekufa, basi huyu aliyebaki au hawezi kusoma, huyu anayeweza kusoma amsomee kiusahihi. Falyuaddi alladhi tumina amanata. Angalia hali ilivyokuwa ngumu. Angalia mtume anahama, hali ngumu, lakini anaambiwa amana afanye nini? Anataka kuitekeleza amana. Angalia hawa wapo kwenye safari, wanasafiri mazingira magumu, mmoja amekwama, anakopa, bado pamoja na kukopa kwake deni anatakiwa aliandike na anatakiwa afanye nini? Amana waitekeleze. Aya nyingine, Allah Subhanahu wa Ta'ala anapozungumzia sifa za waumini, moja ya sifa zao katika Suratul Mu'minun aya ya 8 anasema, walladhina hum liamanatihim wa ahdihim raun, wale ambao amana walizokabidhiwa na ahadi walizoziweka, raun, wanazifuatilia kwa umakini kweli kweli, wanazitekeleza na kuzichunga kwa umakini kweli kweli, ili wasije wakaenda kinyume. Qur'an inatubainishia kwamba hii pia ilikuwa ni sifa ya mitume alayhimus salatu wassalam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema akimzungumzia Mtume Hud, Saleh, Lut, Shuaib, Musa, wote hawa anasema nini? Inni lakum rasulun amin. Kila mmoja alikuwa anasema haya kuambia watu, kuambia wenzake, kuambia watu wake, inni lakum rasulun amin, mimi kwenu nyinyi. Kumbuka hawa ni mitume, mimi kwenu nyinyi ni mtume amin, muaminifu. Ndugu yangu Muislamu, umuhimu wa jambo hili la uaminifu, jambo ambalo au tabia ambayo imekuwa ni adimu mno katika maisha ya watu hivi sasa. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika moja ya maelekezo yake akielezea sifa za wanafiki, Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa anasema, arba'un man kunna fihi kana munafiqan khalisa, mambo manne mtu akiwa nayo anakuwa ni mnafiki wa Moja kwa moja, hana shida yoyote, ni mnafiki wa 100 kwa 100. Kana munafikan khalisan, anakuwa ni mnafiki wa 100 kwa 100, piwa kabisa ni mnafiki. Waman kanat fihi khaslatun minhun kanat fihi khaslatun minan nifaq, na anayekuwa nayo moja, yapo manne, akiwa na moja, sio yote, ana moja, basi ajue naye pia ana sehemu ya unafiki. Jambo la kwanza kabisa Mtume alilolisema, alisema idha utumina khana, anapoaminiwa khana, huwa anafanya hiana, hatekelezi vile ambavyo watu walikuwa wamefikiria. Tumekupa jukumu hili, tunajua wewe kwa elimu yako, tunajua wewe kwa nguvu zako, tunajua wewe kwa uhamasishaji wako, tunajua wewe kwa moja mbili tatu, wanafikiria kwamba hivi, lakini wewe ukaenda kinyume. Idha tumina khana, akipewa uaminifu, akiaminiwa, huwa anafanya khiana. Jambo lingine akasema, wa idha hadatha kadhaba, akiongea anaongopa. Idha ahada ghadara, akiahidi anadanganya, haendi sawa na ahadi yake, anafanya udanganyifu. Wa idha khasama fajara, lakini pia akigombana basi anapitiliza kwenye ugomvi. Mtume anasema haya au tabia hizi, mambo haya manne, mtu akiwa nayo ni mnafiki piwa kabisa, hana shida. Akiwa na moja basi ajue ana sehemu ya kitu fulani cha unafiki mpaka aiache tabia hiyo. Ndugu yangu Muislamu, tabia hii ya hiana, kwa maana kinyume cha uaminifu, kinyume cha amana, wallahi imetoa meno yake. Ni mara ngapi tunasikia mtu khana zaujata, amemfanyia hiana mke wake. Mtu amemfanyia hiana mke wake, ima ametoka kwenye ndoa, kwa maana ametoka nje ya ndoa. Ni wangapi, mara ngapi tunasikia mke amemfanyia hiana mume wake, ametoka kwenye ndoa, ametoka nje ya ndoa. Lakini tu hiana si tu kutoka nje ya ndoa mume au mke, hata yale majukumu ya msingi. Je, mume unatekeleza ule wajibu wako? Unatoa matumizi kwenye familia yako? Unaingiza furaha kwenye familia yako? Unaonekana wewe ni wa mfano kwenye familia yako, unaisimamia vizuri familia yako. Haya yote, huu kila moja ni amana. Unapokwenda kinyume nacho, maana yake wewe umefanya hiana. Ni mara ngapi tunasikia mtoto amemfanyia hiana baba yake, lakini pia mara nyingine hata baba amemfanyia hiana mtoto wake. Ni mara ngapi tunasikia mfanyakazi amemfanyia hiana bosi wake, lakini mara nyingine pia bosi amemfanyia hiana mfanyakazi wake. Yaani kile alichomwahidi kwamba mimi kama mfanyakazi kwenye kazi yangu tumekubaliana nitafanya moja mbili tatu. Ni mara ngapi mfanyakazi kwenda kinyume na vile alivyokubaliana? Lakini hata bosi mara ngapi kwenye makubaliano kwamba mimi baada ya kumaliza kazi, ndani ya kazi nitakufanyia moja mbili tatu, nitalipa kwa mtindo moja mbili tatu, halafu anakwenda kinyume na yale makubaliano yake. Hiana imedhihiri mno na inaonekana ndiyo sifa au chanzo pengine cha mtu kuweza kufaulu, kufanikiwa kimaisha, basi mtu pengine awe na hiana. Ndugu yangu Muislamu, ni mara ngapi watu wakiweka kwako amana kitu, au mara nyingine mtu akaamua kukushirikisha kwenye jambo lake, kwenye biashara yake, au akaamua pengine wewe ulikuwa na shida ukaenda kukopa, akakukopesha, au pengine kuna kazi fulani akaitaka uifanye, pengine yeye atoe mtaji, wewe utoe elimu na muda wako ili muendeleze kipato, halafu pengine faida mugawane, yeye mtaji wake ubakie. Kila mmoja pengine wakati anapewa hilo wazo, anaambiwa, huwa anakuwa anapokea kwa mikono miwili na dua nyingi za kumwombea kwamba ile ifanikiwe. Lakini ni mara ngapi tunasikia baada ya hapo tu pesa zikiwa ziko mkononi kwake tayari yeye anamgeuka. Mara ngapi tunasikia watu wa kwenye vikoba, sijui kijumbe kaondoka na pesa. Mara ngapi watu kwenye ushirika, sijui mwenyekiti kaondoka na pesa. Mara ngapi kwenye vikundi mbali mbali watu wanavyoishi.
Mara ngapi utasikia mtu kaondoka, lakini wakati wanampa walikuwa wamemwamini, akafanya hiana. Ndugu yangu Muislamu, mtu anaamua kile ulichomwamini, anaamua kukudhulumu, na hali ya kuwa bila ya kujali kwamba, na anajua kwamba atakusababishia matatizo yaliyokuwa makubwa, lakini hajali matatizo atakayokuja kukupata. Na mwishoni, kwa kuwa mali anayo mkononi kwake, anakwambia nenda kashtaki popote unapopataka, huna kitu kwangu. Lakini wakati anapokea, alipokea tena kwa dua nzuri anazokuombea, huna kitu kwangu. Na kweli ukienda kumshtaki atakana, atakuletea mashahidi wa uongo, mashahidi ambao watakuja kutoa ushahidi wa uongo wakiwa wanaiuza dini yao, wanauza heshima yao, wanauza utu wao kwa kitu kidogo tu cha muda mfupi. Akiondoka duniani kwake ni matatizo. Kaifa haluka ma'al amana, upoje wewe na uaminifu? Upoje na uaminifu, ndugu yangu Muislamu? Na hata kama si Muislamu unayenisikiliza, ni wangapi leo pengine katika mafundi anaambiwa pengine mtu na chombo chake, anamwambia utakiwa ufanye 1 2 3, nunua kitu 1 2 3. Mwenye nacho anamwambia bwana, mimi hapana, kwa muda wangu naomba wewe ndio ukanunue, kwa sababu nakuhitajia original, mimi sikijui. Mwenye chombo chake anakuwa amekuamini, amekukabidhi pesa kwa vile ulivyomwambia, ukamtafutie kifaa, lakini matokeo yake mwishoni kifaa kile pengine hakinunuliwi, sio feki wala original, bali kinatafutwa kingine kibovu, kinawekewa pengine grisi, kinawekewa oili, kinapatikwa vizuri kwa mujibu wa ufundi. Baada ya siku mbili tatu kimeharibika. Ukienda kwa fundi mwingine, anambia mbona hichi hujabadilisha? Na unasema la ilaha illa Allah, mbona yule fundi nilimpa original akaninunulie. Kaifa haluka ma'al amana, upoje wewe na uaminifu? Ni mara ngapi biashara zimekufa kwa sababu ya uaminifu? Ni mara ngapi undugu na urafiki umekufa kwa sababu ya uaminifu? Ndugu yangu Muislamu, ukiwa na tabia ya hiana, ukaamua kumdhulumu mwenzako kwa kutegemea kwamba pengine amekupa, unasema huna ushahidi, au ukaamua kuja na mashahidi wa uongo, fahamu baada ya kuondoka hapa duniani utafika na kusimama mbele ya mahakama ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mahakama ambayo la yudhlamu fiha ahadun, hatodhulumiwa yoyote. Mahakama ambayo la yanfa'u fiha rishwa, rushwa haitonufaisha, haitokuwa na msaada. Mahakama ambayo ushahidi wa uongo hautokuwa na msaada. Mahakama ambayo kiapo cha uongo hakitokuwa na msaada. Kwa nini? Lianna qadhiha ya'lamu kha'inata al-a'yun wama tukhfi sudur, kwa sababu hakimu wa mahakama hiyo ni yule ambaye ya'lamu kha'inata al-a'yun, anajua hata kile kilichojificha nyuma ya jicho. Pengine wewe mwenyewe mwenye jicho lako hujui kimejificha nini nyuma yake. Yeye anajua ya'lamu kha'inata al-a'yun wama tukhfi sudur, anajua kilichojificha nyuma ya jicho lako, lakini pia anajua hata vilivyojificha ndani ya nyoyo. Unapomwambia mwenzako kumwekea mipango mizuri, hali ya kuwa ndani ya moyo wako unajua kabisa kwamba ukifanya maskhara tu nimekuuliza hivi, yeye anajua? Hajui, lakini wewe ndani ya moyo wako unajua. Mara nyingine mtu anaweza akajidhihirisha kwa mwenzake, ima mgeni wake, ima ndugu yake, akaonesha jicho la tabasamu, lakini ndani ya jicho lake kuna anachokikusudia kibaya. Kijicho kile anachokusudia, Mungu anajua hata hicho kilichojificha nyuma ya jicho lako. Ndugu yangu Muislamu, hatuna namna. Hebu tuirudishe tabia hii ya amana katika maisha yetu ili maisha yaweze kuwa salama na yaweze kuwa mazuri. Wastaghfirullah, inna Allaha ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Usikum wa nafsi thaniyan bitaqwallah.
Ninawahusieni kwa mara ya pili pamoja na kuihusia nafsi yangu. Ndugu zangu Waislamu, tabia ya amana ya uaminifu imepotea kiasi kwamba inafikia yule anayeonekana mwaminifu anaonekana hajastaarabika. Yaani mtu akukabidhi jambo lake ulisimamie kama anavyotaka na matarajio yake, unaonekana wewe ni mshamba, hujastaarabika. Lakini yule anaonekana mtu amemwamini, pengine na malipo juu, akaja akayafanya aliyoyafanya, anaonekana ndiyo mjanja, ndiyo msomi, tena anaonekana na jina lingine wanamuita ni msanii, anaonekana yuko sawa kabisa, elimu yake inafanya kazi, akili yake inafanya kazi. Ndugu yangu Muislamu, kumbuka Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama, yakulu lilkhain, atamwambia yule aliyefanya hiana, si umeaminiwa wewe ndio mwenyekiti pengine wa msikiti, ndio mweka hazina wa msikiti, ndio si mjumbe wa msikiti, ndio nani wa msikiti, mfano umeaminiwa. Allah, wewe ukaamua kufanya hiana tofauti na watu walivyokuamini, ukaenda kinyume. Allah anatuambia siku ya Kiyama, Allah atamwambia khain, atamwambia addi amanatak, tekeleza, kamilisha amana yako uliopewa. Si ulikuwa mume wewe? Si ulikuwa mke wewe? Si ulikuwa mtoto wewe? Si ulikuwa shemeji wewe? Si ulikuwa baba mkwe, mama mkwe wewe? Addi amanataka, tekeleza amana yako uliopewa. Kwa kuwa mtu anajua hakutekeleza, hakufanya, aliamua kudhulumu kwenda kinyume, atasema ya Rab, kaifa waqad dhahabati dunya, ewe Allah, nitawezaje mimi wakati dunia ishaondoka tayari, alikuwa duniani, leo tuko mbele yako Allah, nitatekelezaje mimi? Allah subhanahu wa ta'ala atasema kuambia malaika, intaliqu bihi ila alhawiya, nendeni naye, mpelekeni motoni huyu, mpelekeni motoni. Wataanza kuondoka naye motoni. Ghafla tumathalu lahu amanata, ghafla ataona imetokea ile amana aliyopewa, kile alichoambiwa kwamba hiki kisimamie, kitekeleze vizuri, kitatokea mbele yake. Kitakapotokea mbele yake, thumma rufi'at ilayhi, kitatokea mbele yake, kisha baada ya hapo kitakwenda mpaka kitamkuta, kwa maana atakibeba mpaka atadhani kwa dhana zake kuona kwamba sasa mzigo nimeutua, kwa sababu kile nilichopewa nikitekeleze duniani nimekifanya, kwa sababu leo nimeletewa. Baada ya hapo, kwa kuwa tayari kishapata mawazo kwamba sasa tayari shida imeisha, kile kitu kitaondoka, halafu yeye ataendelea tena kutupwa motoni. Ndugu yangu Muislamu, tukisema amana ni vitu vingi sana. Fasalatu amana, alwudhu amana, alghuslu amana. Swala hii swala ni amana. Udhu, kutawadha, udhu, kuchukua udhu ni amana. Kuoga ni amana. Kupima ni amana. Hata yule nani upimo wa kaili wa ujazo, wa uzani au wa ujazo ni amana. Nafasi, cheo ni amana. Familia ni amana. Kubwa zaidi, kile ulichopewa na watu pia ukisimamie ni amana. Ndugu yangu Muislamu, ni wajibu wetu, ni wajibu wetu an naghrisa al-amanata fi qulubina, tupande tabia ya uaminifu katika nyoyo zetu. Ni wajibu wetu tabia ya uaminifu tuipande kwenye nyoyo zetu, tukusudie hata kuiotesha na kuikuza ikue, iwe yenye rutuba, ili ilete mambo na faida zilizokuwa nzuri. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara, yoyote atakayefanya kizuri kiasi cha uzito wa dharra atakiona, na atakayefanya ubaya kiasi cha uzito wa dharra atakiona. Dharra wanawachuoni wameitafsiri katika mambo mengi. Dharra ni kitu kidogo sana ambacho wanasema hakionekani kwa jicho la kawaida. Dharra wengine wakatafsiri kwa maana ya mdudu chungu, sisimizi. Tafsiri ya dharra hasa ni kitu ambacho mara nyingi kinakuwa hata kwa jicho la kawaida hukioni. Wengine wakatolea mfano wakasema hivi, kwa mfano umekaa sehemu ya kivuli, jua linawaka, kwenye ile sehemu uliyokaa kuna kitobo, Kwa mfano kwenye nyumba au kwenye hema kuna tobo, lile tobo linapitisha mwanga. Ndani ya ule mwanga ukiangalia kuna vitu vipukupuku vinakuwa vinafanya nini? Vinazunguka ndani ya ule mwanga. Kama hujawahi nenda kaangalie, kafichunguze. Unavozunguka kila kimoja katika vile ndio dhara. Ingiza mkono wako, kamata, utakuwa umekipata, kwa sababu utaviona vingi, lakini ukiangalia hivi unaweza usione chochote. Dhara, amana. Ndugu yangu Muislamu, kila mmoja anajifahamu. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala airudishe tabia ya amana katika nyoyo zetu na nyoyo za wale tunaowasimamia na vizazi vyetu. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqawmi adh-dhalimin. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Walhamdulillahi rabbil alamin wa aqimis.